Tunatamani tuwaengage wanahabari wetu wengi wa mkoa wa Arusha ili wasiwe na taarifa ambazo sio sahihi, alafu wakaportray image ambayo inaweza ikaharibu muonekano wa mkoa wetu kwa jambo ambalo wangeenda kwenye mamlaka husika wangeuliza na wangepata ufafanuzi kamili. Mathalan, hivi majuzi nimesikia ya kwamba aliyezikwa kaonekana anakunywa chai nyumbani na chombo kimetoa kwa nguvu zote kabisa, lakini kumbe mtu aliyezikwa ni yule aliyepata ajali, na watu kwa kutokufahamu wakaambiwa mtoto wenu kapata ajali, na ajali mnafahamu inaweza ukashindwa kumtambua vizuri kutokana na aina ya ajali iliyotokea, ukachukua mwili ukaenda kuzika, kumbe umezika mtoto wa mtu mwingine. Na yule ambaye amepata ajali familia yake inaendelea kumtafuta na kwenda polisi kusema mtoto wetu hatumuoni, mtoto wetu hatumuoni. Alafu hawa wamezika mtoto wa mtu mwingine. Sasa hiyo story ukiangalia ni story ambayo cha kwanza unastuka, kazikwa mtu wewe alafu kaonekana. Ni maajabu mkoa. Kumbe mwandishi kawahi kutoa taarifa bila kuifanyia kazi zaidi. Pata taarifa nyingine ya Arusha, bunduki za Lindima. Ilikuwa ni benki nafikiri. Risasi wajibishana polisi na majambazi. Undani wake ni mlinzi wa benki mwenyewe. Ameona kuna vurugu, anataka kuwatawanya waliopo pale. Sasa taarifa hiyo ukienda kwenye mji uliojaa watalii kama huu, ya kwamba benki kuna risasi zinapigwa, tayari una create taharuki, na wenzetu wako sensitive sana. Kwa hiyo nikatamani pia tutawaza modality nzuri ya kuengage vyombo vyetu vya habari ili na sisi tuwe tunapatikana kiurahisi zaidi kutoa majibu na ufafanuzi, ili taarifa wanayoipeleka kwenye umma basi iwe imeshabalansiwa na kesho na kesho kutwa isiwe na changamoto yoyote ile. Sasa ile nimetolewa tu kama mifano, lakini najua kuna story nyingi sana. Kwa hiyo nitamani na sisi tushare kwenye ile eneo tunalionaje, nini tuboreshe ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tuna uelewa pamoja, tunamuongezea nguvu RPC na timu yake, alafu image ya mkoa wetu, hatutaki tujipe image ambayo hatuna, na hatutaki tufiche mapungufu yetu, lakini basi tusipewe sifa ambayo hatuna na mwisho tukachafua uchumi au tukakwamisha kukuza uchumi wa mkoa. Mkoa huu uchumi wake mkubwa wote mnajua ni utalii. Kwa kama utalii, kipaumbele cha kwanza ni usalama. Usalama wa yeye mwenyewe, usalama wa mali zake, usalama wa chakula, yani usalama kila kitu ni usalama. Maana kama kipaumbele cha kwanza mpaka cha mwisho cha mgeni ni usalama. Na sisi tukifanikiwa kuwa sehemu salama zaidi, na uhakika tutapata wageni wengi zaidi na vijana wengi wa Arusha kwa maana ya mkoa watapata manufaa makubwa.